Dada ameondoka. Sasa muda na mimi ndo niutumie kufanya mambo yangu. Isiyo amenitega, kumbe yupo hapo nje ananisubiri. Ila haiwezekani. Acha nitoke, atajua mwenyewe. Huyu atakuwa dada tu. Atakuwa amefanya hivi ili mimi nisitoke. Ila ngoja nimuonyeshe kwamba mimi naweza hata nikapita kwenye ukuta.
Bwana Sauti, afadhali hata nimekuona. Ule mpango ambao ulimshirikisha mke wangu, bana, leo ndo siku muhimu kwa ajili ya kwenda kumuona mtaalamu. Pesa ambayo umeidai ninayo mfukoni. Alafu kama unavyojua hizi hela unaweza ukakaa nayo sasa hivi, alafu baadaye ukafanya matumizi mengine. Kwa hiyo zinakuja na kupita. Ni bora sasa hivi twende kwa mtaalamu ili tumpelekee hela yake na mimi nikamshukuru. Lakini sio mbaya. Kama hujafanya naye mawasiliano, unaweza ukafanya naye mawasiliano ili akupe ratiba yake kamili. Tujue tunaenda saa ngapi ili tuweze kumkuta na kumaliza jambo letu.
Kaka Sele, kweli ni jambo jema, kwa sababu mganga akipata pesa yake kwa wakati inakuwa umetenda utu. Lakini kuna changamoto kidogo. Wakati naenda kwa mganga, kuna jamaa yangu alinipeleka. Hivyo ni lazima nifanye mawasiliano na yeye. Baada ya hapo, yeye awasiliane na mganga ili tujue kwamba tunaenda lini. Ila kama kuna uwezekano, nipatie hela, alafu mimi nitampatia huyo jamaa.
Hapana. Unajua Kisauti, lengo langu kubwa la kutaka tuambatane mimi na wewe kwenda kwa mganga, nilimwambia mke wangu na nafikiri alikufikishia. Lengo kubwa ni muone mganga, tufahamiane, alafu pia nimshukuru. Sasa nitakapokupatia hela umpelekee jamaa yako, alafu yeye ampelekee mganga, maana yake mimi sitamuona mganga na sitatoa shukrani zangu kwake. Kwa hiyo cha msingi hapa, wewe wasiliana na jamaa yako, awasiliane na mganga, ampe ratiba zake, alafu mwisho wa siku akishatoa ratiba iliyokamilika, tutaenda tutamaliza jambo, wala hamna wasiwasi.
Basi sawa, nitazungumza naye kisha tujue tunaenda lini.
Mimi natoka kidogo.
Hivi Cheupe, wewe unafurahishwa na haya yanayoendelea eh? Nakuuliza, unafurahi mimi ninavyoteseka?
Hapana.
Sasa kama hufurahi, kwa nini hufanyi kama nilivyokuambia? Umekaa kimya mpaka sasa. Unaona la mimi kipoda nikimbiza mtaani huko mkuku mkuku kama mbuzi eh? Kweli sinaibika kizibo mimi. Na wewe upo mtu wa kunisaidia eh? Nisikilize. Hapa lazima tufanye chini juu. Kipoda wawe. Maana kinguvu tayari ameshanishinda. Kiuchawi simuwezi kabisa. Unajua mkubwa wako nguvu sina. Na kurudisha nachukua muda. Kwa hiyo lazima tufanye chini juu auawe kwa njia ya sumu. Nitakupa sumu ukamwekee kwenye chakula au maji. Ili afe kabisa mbwa. Ananikwaza.
Sumu? Mimi nitawezaje kufanya hivyo? Na wakati aishi pale kwangu. Nilimuona mara moja tu, mpaka leo sijamuona tena. Nitamuona wapi sasa? Mbona kama kazi ngumu hiyo unaonipa?
Cheupe, hebu acha kunikwaza basi eh?
Wewe pale ni kwako. Lazima atakuja na yeye pale ni kwao. Utamuona tu, ndo pa kumfuatilia hapo hapo, nyayo kwa unyayo. Utajua tu anaishi wapi. Kisha tuanze kazi yetu.
Sawa.
Wewe tena. Makubwa. Wewe si ndio ulisema hauji tena hapa wewe? Mimi uchawi basi, sijui mimi nimeokoka. Haya, kulikoni leo kimekuleta nini hapa?
Hivi umo kichwani zima kweli? Nakuuliza, kichwani zima? Toka lini mtu anapangiwa kuja nyumbani kwake? Aje saa ngapi na asije saa ngapi? Hapa nyumbani kwangu. Na nilikuwa naishi hapa muda mrefu. Naishi hapa. Iweje wewe unipangie?
Hapa ni kwangu, hapa kwako. Unafikiri hatujui umemuua baba mwenye nyumba ili wewe umiliki hii nyumba? Hii nyumba ni ya kikundi. Hii nyumba ni ya chama. Yoyote anayejisikia anaingia kukaa. Na kwa taarifa yako shoga wewe, sasa hivi hii nyumba namiliki mimi. Upo. Niko kwa nakaa huko, kodi yangu imeisha.
Unasemaje?
Kwa sasa hivi ndo nipo nakaa mimi hapa.
Sikiliza nikwambie, wewe utakuwa punguani. Kuhusu kodi huko mimi hainihusu. Kapambane na hali yako. Toka nilipokuwa naishi. Yaani namaanisha toka nyumbani kwangu. Na ingekuwa nyumba ya chama ungekuwa upo hapa toka muda mrefu. Nipishe.
Wewe akai mtu sasa hivi uingii humu ndani.
Naomba nipishe.
Aya, kumekucha tena. Hivi nyinyi ni vinyao gani msiotulia? Eh? Muda wote mnawaza kugombana tu, tena mchana jua kali. Isitoshe mnazungumzia masuala yetu nyeti asili. Eh? Toka huko nakotoka na wasikia nyinyi tu mnazungumzia sijui uchawi uchawi, nyumba hii ya kwetu ya kwetu. Nyinyi mbwa nyinyi. Aya, majirani akitusikia hapa, eh? Aya, majirani akisikia hapa kwamba sisi ni washirikina, tutaweka wapi sura zetu? Sisi tunaumbuana hivi hivi mbwa nyinyi. Kibaya zaidi kinachonikera, kwa nini mnazungumzia swala la mwenye nyumba kumuua? Eh? Kwa mfano ndugu zake wanasikia sasa. Amuone kama tutakuwa hatarini sisi. Patakalika kwenye nyumba nyinyi mnayogombea? Patakalika. Sasa kwa ujinga mnaofanya kugombana kila siku kwa vitu vya kipuuzi, leo lazima niwapatie adhabu. Nahitaji watoto hawa wawili. Kila mmoja wenu nahitaji anipatie mtoto huyu mmoja. Wewe nataka unipatie wa kiume na wewe wa kike. Tena leo hii kabla jua halijatua. Msiniletee mitoto ambayo imekomaa hapa, ina minywele kila kona. Nataka mtoto ambaye hana nywele wala dhambi hata moja. Tumeelewana?
Watoto wenyewe kupatikana sasa hivi shida. Haya, sisi tunawapata wapi? Kwani usitubadilishie adhabu mkuu, tugee adhabu nyingine basi tusamee mkuu.
Ila mkuu, mtoto anazaliwa na nywele. Ah, hizo nywele gani unazozungumzia? Mimi sijakuelewa, labda ubongo wangu mimi haufanyi kazi vizuri.
Kwa hiyo tunabishana au vipi yani? Mnanipangia adhabu ya kutoa mimi? Nimeshasema nataka watoto wawili wasiwe na dhambi. Jioni sifike, muwe mmeshaniletea. Tumeelewana? Wajinga wakubwa nyinyi. Wewe.
Umeona?
Ila yote hayo umeyasababisha wewe.
Wifi. Wifi. Mariam, umekuja muda gani? Na pole na safari. Na vipi? Kijijini wazazi wazima?
Wifi, safari gani ambayo unaizungumzia? Mimi mbona sikuondoka?
Unamaanisha nini kusema kama ukuondoka? Na wakati kakako alikuwa amekutimua.
Wifi, sisi hatukuondoka. Sisi tulikuwa tunaishi humu humu ndani.
Oh, kumbe. Ndio maana nikipika chakula kinapungua. Ina maana nyinyi ndio mlikuwa mnakula.
Ndiyo wifi. Sisi tulikuwa tunaishi humu ndani. Tulikuwa tunakula machakula nyie. Tulikuwa tunatumia kila kitu ambacho mnatumia nyie. Lakini hilo sio lengo la mimi kukusimamisha hapa. Nilikuwa naomba umwambie kaka atusamee. Mimi nimechoka kuishi ya maisha ya kujificha. Naomba umwelekeze kaka kuwa atusamee na tuishi kama kawaida.
Sawa. Nitajaribu kuzungumza na kaka yako.
Na kila kitu kitakuwa sawa. Nimeonana na Mariam na anasema kuwa anahitaji msamaha kwa yote ambayo alikuwa ameyafanya. Na sio hivyo tu, yuko yeye pamoja na dada yake Kipoda. Wanaishi humu humu ndani, kumbe sisi hatujui. Na vitu ambavyo tunavitumia sisi na wao kumbe ndo wanatumia. Chakula tunachopika sisi tunakula, ambacho kinabaki wanakula wao. Kila kitu. Na ndio maana vitu humu vinapungua pungua sana, ni wao wanaokula. Kwa hiyo yeye amejaribu tu kuomba msamaha na maisha mengine yaendelee.
Naona umeanza kuchanganyikiwa. Mimi ninavyojua humu ndani tunakaa watu watatu tu. Mimi, wewe na Kisauti. Sasa unavyoniambia kwamba Mariam pamoja na Kipoda wanaishi huku ndani, mbona hatuwaoni? Wamekuwa mizimu? Au labda wamekuwa majini au misukule? Kutakuwa kuna jambo umechanganya. Kwanza nahitaji kufahamu huyo Mariam wewe umemuonaonaje au umekutana naye wapi wakati anakueleza hizo taarifa?
Mume wangu, mimi siwezi kudanganya. Mariam nimeona naye humu humu ndani. Na ndo akasema nije niongee na wewe ili wasamee na maisha yarudi kama zamani.
Kama kuna picha fulani naiona, inawezekana unayoyazungumza ni ya ukweli, kwa sababu kwa haya matukio ambayo nimekuwa nikiyaona humu ndani, inawezekana kweli Kipoda pamoja na mdogo wake Mariamu bado wanaishi kwenye nyumba yangu, kwa sababu kumekuwa na upotevu mkubwa wa vyakula na vitu vingine, halafu tunajiuliza vinaenda wapi? Sasa nisikilize kwa makini, nenda mpaka kwa huyo Mariamu, mwambie nimesema sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Yeye pamoja na dada yake waondoke, waende huko wakatafute wanaume waolewe. Washakuwa watu wazima na wenyewe inabidi waanzishe familia zao. Kwa nini wanang'ang'ania kwenye familia yangu eh? Waende huko waambie waondoke sasa hivi, kabla sijawaletea mtaalamu awafurumushe humu ndani kwa kutumia moto. Waambie sasa hivi waondoke.
Mume wangu, wahenga husema usilipe ubaya kwa ubaya, tenda wema nenda zako, usingoje malipo. Ila kumbuka kitu, hawa ni ndugu zako, ni damu moja na wewe. Kwa jaribu tu kuwasamehe.
Ninavyoona na wewe unatamani kuondoka humo ndani. Kama unataka kwenda kuishi na akina Kipoda, waambie muondoke mwende wote. Lakini mimi nimesema sihitaji kuwaona kwenye familia yangu wala kwenye nyumba yangu. Nilishawakataa, nimewafukuza. Kwa nini wang'ang'anie kwenye nyumba yangu? Wakati mimi mwanzoni nimepata matatizo, aliyenihangaikia ni mtu ambaye hata simfahamu, ni mtu nimekutana naye tu. Kwani Kisauti nimenyonya naye titi la mamangu, kanisaidia, huyo ndo ndugu yangu. Lakini wenyewe nimekuwa nikitaabika ndani, wananiangalia tu, wanashuhudia. Kazi kubwa wanayoifanya ni kula vyakula vyangu, kuniharibia mali zangu kama fuko. Yaani wamekuwa kama funza, ni kufyonza tu, ni kufyonza tu.
Hivi Mariamu, wewe una kichwa au una tofali? Eh? Tofali lenyewe ukilitia maji linalainika au jiwe? Yaani wewe mbona yaani kama vile yani nafikia hatua nashindwa kukuelewa wewe ni mtu gani? Hebu niambie, kilichokuwasha na kukukeleketa kwenda kumwambia wifi yako huyo Cheupe akuombe msamaha kwa kaka yako ni kipi?
Sasa dada, mimi hapo kosa langu ni nini? Eh? Mimi nimeona humu ndani tunaishi kama tunateseka tu. Ndio maana nikaona bora nimfuate wifi. Nimwambie kuwa tuombe msamaha kwa kaka, tuishi tu kwa uhuru. Sasa maisha gani tunayaishi ya kujificha ficha?
Kwa hiyo wewe ndio umeona unanyanyasika peke yako. Mimi je? Mbona unafanya vitu vya kitoto sana wewe? Hivi kwa mfano mtu ukimwambia Mariamu anafanya vitu hivi na hivi, anaweza akaelewa? Wewe si ni mtu mzima lakini. Sasa nakuaje unafanya vitu vya kitoto? Kwa hiyo mimi ninachokuambia ni cha kijinga, ila unachoamua wewe ni cha sawa, si ndio hivyo? Kwani wewe mbona yani kwa kweli hapana. Mimi nimeshachoka ujue. Kama kukuelekeza kwani nakuelekeza mara ngapi? Mbona mara nyingi tu. Uelezeki yani ai.
Kweli hapana wewe.
Dada, kama mimi kufanya hivyo nimekosea, basi naomba unisamehe. Maana mimi nikajua pengine labda natengeneza. Kumbe ndo nabomoa kabisa. Naomba tu unisamehe dadangu.
Mimi wa msamaha wako nishachoka na kuusikia mwenzangu. Nikwambie tu ule kweli. Nimeshachoka na nimeshachoshwa na wewe. Huo msamaha kila siku kila siku, dada nisamee, dada nisamee, dada nisamee. Mbona usameheki sasa? Nichosha mie au unanichosha kwa kweli? Sasa hapa cha kufanya ni kujiandaa kurudi kijijini. Umenielewa eh? Mimi sina la ziada tena hapa. Maana kama kukuelekeza nimekuelekeza sana. Kama ni maji, ana yanao.
Ridhiwani, mimi na wewe kwa sasa tumeshakuwa ndugu na sio marafiki tena. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombana wala kununiana. Labda tu niseme nisamee, mimi nimekosa. Na kosa linakuja kwa sababu yule mwanamke baada ya kuwa naye alinitaka nisitambulishe kwa marafiki zangu wala kwa mtu yoyote yule, na hili ndio kosa langu. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombana kwa sababu ya mwanamke. Kama fedha, hata mimi kaninyonya nyingi sana, 400,000 sio ndogo ndugu yangu. Hizo 400,000 ningepata hata kibanda mimi, lakini tunazidi kuchakaa. Tusameane.
Kisauti, hivi unajisikia kweli kitu ambacho nakiongea? Eh? Hivi unajua mimi napitia wakati gani? Unajua nimehangaika kiasi gani kwa ajili ya mwanamke? Alafu leo unaongea tu kirahisi eti nisamee. Wewe, nimetoa pesa zangu si chini ya 700,000 na mhudumia yule mwanamke. Eh? Na pale alipo kaacha shule kwa ajili yangu. Alafu unaongea kirahisi rahisi tu. Unadhani mimi nitakuelewa? Hebu acha mambo yako wewe.
Mbona na mimi aliniambia hivyo hivyo kwamba ameacha shule kwa sababu yangu. Ah, jamani, huyu mwanamke hatari. Lakini sawa ndugu yangu, punguza hasira, maana hasira ni hasara, na ukijenga nyumba ya chuki utavuna maumivu. Kwa sasa tuko vitani, inatakiwa tuungane mimi na wewe, kisha tumfuate yule mwanamke tumuulize tukistaarabu tu, we mwanamke au we mama, ujauzito ulionao ni wa Kisauti au wa Ridhiwani? Na kama hana ujauzito atuambie, na sio kila siku kutuchuna tu kutupelesua akidai kwamba ni mjamzito. Amekuwa kama vile wakala ATM kwamba yeye anapokea tu na kutoa. Ah, mimi nimechoka jamani.
Mbona kama ni kweli hivi? Kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu sasa anasema kuwa na mimba, lakini ukiangalia hamna hata dalili yoyote ya tumbo kuchomoza. Au anatuchezea mchezo? Isitoshe anatuchuna tu pesa hapa. Sasa ni bora tumchukue twende tukapime, tujue kama ana mimba au hana, na kama anayo aseme ukweli, mimba ni ya nani, na sio tena kuanza kutugombanisha kama hivi.
Basi twende, hakuna haja ya kupoteza muda.
Jamani, si nimwache hapa mwanangu. Jamani. Mungu wangu. Sijui nani kamchukua.
We mtoto, nimepata shida mpaka kukupata wewe. Hey, tulia hapa, Kizibo aje nimkabidhi Kizibo, shamaliza kazi yangu. Adhabu zingine zinazopewa hizi za dhambi tupu hizi.